Miongoni mwa nchi ambazo zimefanya vizuri na kutoa klabu 4 kushiriki katika mashindano makubwa barani Afrika basi ni Tanzania, ambapo tumetoa vilabu vinne, japo bahati mbaya Azam FC wamekuwa wa kwanza kuaga katika mashindano haya. Sasa ni zamu ya Singida Fountain Gate ambao wao walikata tiketi ya kushiriki katika michuano hii na wapo katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Mimi ni Emmanuel Yuda, nyuma ya kamera ni Samson Swebe, lakini hapa niko na Oscar Evolius kuangazia mchezo kati ya Singida Big Stars na Future FC. Oscar Evolius, mambo vipi?
Safi kabisa, uko poa.
Niko fresh kabisa.
Singida Big Stars kwa maana ya Singida Fountain Gate hivi sasa wakiwa wanatafuta urasimishwaji rasmi wa kuitwa hivyo.
Naam, wanaenda kukutana na mpinzani ambaye anaendelea alipoishia msimu uliopita. Future FC msimu jana waliishia katika hatua ya makundi. Singida Fountain Gate wao wanaanza safari katika michuano mikubwa barani Afrika. Ni mchezo wa aina gani kwa Singida anapoenda kuwakabili Future FC hapo kesho?
Hizi ni timu ngeni sana kwenye haya mashindano. Hii ni mara ya pili ambapo Future FC wanaenda kushiriki. Wao wanajiita Modern Future Football Club, timu ambayo ni mpya kwenye ligi kuu pale nchini Misri, na wanajitahidi kufanya uwekezaji mkubwa ili kuweka upinzani na kuja na mapinduzi yao mbele ya Zamalek, Al Masry, lakini pia Al Ahly ambao wamekuwa wakitawala zaidi kwenye ligi hiyo, pamoja na Pyramids ambao wanakuja kwa kasi kubwa sana kwenye michuano ya kimataifa. Ni klabu ambayo imekuja kwa kasi kubwa sana pale nchini Misri. Ni klabu ambayo imefanya vizuri kwa msimu uliopita, nafasi ya 4 wakimaliza wakiwa na alama zao 58 kwenye nafasi hiyo ya 4. Moja kati ya klabu ambazo zina uimara mkubwa sana kwenye kuzuia. Wanaenda kukutana na Singida Fountain Gate ambao pia walikuwa bora kwa msimu uliopita wakimaliza nafasi ya 4 nyuma ya Azam, Simba na Young Africans. Ni klabu ambayo imefanya vizuri kwa msimu uliopita, wanaenda kucheza msimu wao wa kwanza wa CAF Confederation Cup dhidi ya timu ambayo imecheza msimu uliopita mashindano haya. Walimaliza nafasi ya 3 kwenye kundi lao wakiwa na alama 8 nyuma ya Pyramids ambaye alikuwa na alama 11 kwenye nafasi hiyo ya pili, lakini pia FAR Rabat ambaye alikuwa na alama 11 kwenye nafasi ya kwanza. Ni timu ambayo ilitoa upinzani mkubwa na wakifanya vizuri kwenye msimu uliopita. Ni Singida ambaye anaenda kupata upinzani na ladha ya michuano hii kutokana na ubora ambao wanao Future FC kwa hivi sasa.
Ukiangalia msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Singida Fountain Gate alimaliza katika nafasi ya 4, lakini Future FC kule nchini Misri alimaliza katika nafasi ya 4. Watu hawa kama uzani upo sawa hivi, kwa upande wako unaonaje?
Kwa Singida unaweza ukasema ni jina geni kwenye michuano hii, lakini wana wachezaji ambao tayari wana experience ama tunaweza tukasema uzoefu wa kucheza mashindano haya. Tukianza eneo la golini, wana Beno Kakolanya ambaye amekuwepo Simba na anaelewa zaidi michuano ya aina hii inahitaji nini. Wana Joash Onyango kwenye upande wa beki wa kushoto. Wana mchezaji mwingine ambaye wamemsajili kutoka Simba kwa maana ya Gadiel Michael ambaye aliondoka pale. Kwenye eneo la kiungo mpaka eneo la mbele wana wachezaji wengi ambao tayari wamekwisha cheza kwenye michuano hii ya kimataifa. Francis Kazadi Kasengu amecheza Wydad Casablanca group stage na mechi kama hizi amecheza sana akiwa na AS Vita kipindi kile anakuja kucheza na Simba 2019 amecheza sana michuano kama hii. Meddie Kagere amecheza Simba kwenye michuano hii mara nyingi sana. Thomas Ulimwengu kachukua 2015 ubingwa wa Afrika akiwa na TP Mazembe ile ya kina Mbwana Samatta, walikuwa na ubora mkubwa sana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uzoefu na anaenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Singida. Maruf Tchakei amecheza kwenye ligi kuu ya nchini Togo, lakini pia kwa msimu uliopita alikuwa ndani ya AS Vita. Amecheza michuano hii ya kimataifa. Ukiangalia kwa upande wa Morris Chuku, msimu uliopita amecheza robo finali akiwa na Rivers United, wanacheza na Young Africans michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa ambao wapo ndani ya Singida United. Ni jina geni, lakini wachezaji ambao wapo ndani ya Singida wanaweza kutoa kitu na kufanya kitu kikubwa sana kwenye mchezo huu dhidi ya Future ambao pia wanakuja kwa kasi kubwa sana. Timu ambayo imepiga tackling nyingi kwa msimu ambao umepita na zimefanikiwa Walau kwenye kila mchezo kupiga tackling 12 kati ya timu 5 ukizitaja, Future FC wapo. Moja kati ya timu ambazo zimekuwa na uimara mkubwa sana kwenye kuzuia, zimeruhusu magoli machache zaidi kwa msimu uliopita, Future FC wapo. Wameruhusu magoli 23 nyuma ya Al Ahly ambaye alichukua ubingwa, nyuma wakimzidi Pyramids pia kwenye kuruhusu magoli machache. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa na ubora mkubwa sana kwenye kujizuia, ni timu ambayo imekuwa na ubora mkubwa sana kwenye eneo hilo. Yanga aenda kukutana na timu ambayo ina ubora mkubwa wa kuzuia, ila kwenye ufungaji sio timu ambayo imekuwa na ubora mkubwa sana. Ukiangalia wastani wa mechi 34 kwa maana ya ligi kuu pale nchini Misri, ina mechi ina timu 18. Kwa Singida aenda kukutana na timu ambayo ni ngumu zaidi. Mechi 34 wameruhusu magoli 23, lakini wamefunga mabao 34. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa na wastani wa kufunga goli moja kwenye mchezo mmoja. Kwenye kufunga sio timu ambayo ina ubora mkubwa sana, lakini wakipata on target wana uwezo mkubwa sana wa kufunga goli kwenye zile ambazo wamecheza kwa msimu uliopita. Tackling nyingi, clean sheet nyingi, timu tatu ambazo hazijaruhusu magoli kwenye michezo yao ambao wamecheza. Clean sheet 18 nyuma ya Pyramids, lakini pia nyuma ya Al Ahly. Kwa ni timu ambayo ina ubora mkubwa sana na kuna kitu ambacho wamekuja kuleta upinzani mkubwa. Pyramids ambaye alikuwa anataka kuidondosha Zamalek na Al Ahly, naye ana wasiwasi juu ya hawa ambao wamekuja na kuonesha kitu. Al Masry alikuja akadrop, lakini sasa hivi Future inaonekana wanakuja kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo unaona Singida wakiwa bora kwenye eneo la mbele, lakini ni Future ambao wako bora kwenye eneo la nyuma. Mbaya zaidi, Bruno Gomez ambaye kwa msimu uliopita alikuwa ni top scorer wa Singida Fountain Gate, alikuwa na mabao 9 kwa msimu huu. Sio mchezaji ambaye ameanza na kikosi na amekuwa kwenye mwendo mzuri sana. Ni mchezaji ambaye bado Singida inamsubiri kuingia kikosini moja kwa moja. Meddie Kagere akiwa na bao 8, sio mchezaji ambaye anaanza hivi sasa kwenye eneo la mbele la Singida Fountain Gate. Ukiangalia kwa upande mwingine, Nickson Kibabage ambaye walikuwa naye na alikuwa na namba nzuri kwenye kutoa assist lakini pia kufunga, alikuwa na magoli 4. Ni mchezaji ambaye kwa msimu huu hayupo, ameelekea upande wa pili Young Africans. Kwa unaona wachezaji watatu ambao walikuwa na mchango mkubwa kwenye kufunga kwa Singida hawapo kwa msimu huu. Wana wachezaji wengine wapya ambao wamekuja kama kina Dickson Ambundo na wachezaji wengine ambao wapo wanaweza kutoa kitu kwa upande wa Singida. Kwa Singida na wachezaji wengi ambao tayari wamecheza mashindano haya, hii itakuwa ni faida kwao na kwa mwalimu, kwa sababu wanaelewa mashindano yanahitaji nini na mechi kama hizi zinahitaji nini, japokuwa wanaenda kucheza na timu ambayo ni nzuri zaidi kwenye uzuiaji.
Mchezo wa awali utapigwa katika dimba la Azam Complex pale jijini Dar es Salaam, maeneo ya Chamazi, ambapo Singida wao watakuwa wenyeji, na mchezo wa pili utaenda kupigwa kule katika viunga vya Misri. Ina faida gani kwa Future FC kuanzia ugenini?
Faida ya kuanzia ugenini kwanza ni kwenda kutafuta matokeo ambayo yatakuwa bora na kufanya wewe uwe kwenye wakati mzuri pale kwenye mechi yako ambayo utaenda kucheza kwenye uwanja wa nyumbani. Wanahitaji kucheza mechi hii mapema na kuimaliza jijini Dar es Salaam Future FC. Lakini pia Singida wanahitaji kuimaliza mechi zaidi kwa sababu kwenye hatua iliyopita wamepata ushindi wa bao 3-1 mchezo wa kwanza, japokuwa walichezea hapo hapo dhidi ya JKU, na mchezo wa pili wakachezea hapo hapo wakapoteza kwa mabao 2-0. Ni mchezo ambao Singida walifuzu baada ya kupata uwiano wa magoli 3-2. Future FC wao walifuzu moja kwa moja, walikuwa wanaisubiri Singida Fountain Gate au Singida Big Stars dhidi ya JKU, mshindi aende kucheza nao. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao Singida anahitaji kumaliza zaidi akiwa kwenye uwanja wa nyumbani kuliko kutegemea ugenini. Waarabu tabia kubwa ambayo wanayo kwenye uwanja wa nyumbani, mazingira tumeshaona. Kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja wanatengeneza pressure kubwa kwa yule mgeni ambaye anaenda kucheza kwenye uwanja wa nyumbani. Mbaya zaidi wanaenda kucheza na klabu ambayo inahamasika na inazidi kukua kwenye soka la Misri.
Wafanye nini sasa Singida Fountain Gate kumaliza ama kwenda hatua inayofuata?
Kwanza ni kutoruhusu Future FC wakapata nafasi nyingi za kupiga. Ukiangalia ni timu ambayo kwenye open play wamefunga magoli 26 kati ya yale 34 ambayo wamefunga. Lakini pia free kick, set pieces wamefunga goli moja moja na wamepata penalty 5. Moja kati ya timu ambazo zimepata penalty nyingi kwa msimu uliopita ligi kuu nchini Egypt, Future FC wapo. Kwa hiyo na wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kutengeneza mazingira ya wewe kuruhusu kufanya makosa kwenye eneo lao la 18. Hichi ni kitu ambacho Singida wanatakiwa kuwa nacho makini sana, kutoruhusu faulo nyingi ambazo zitawafanya wao kupoteza kujiamini na kufanya vibaya zaidi kwenye eneo la ulinzi. Hii ni timu ambayo Haifungi sana, ila ikipata nafasi chache kati ya zile ambazo wamezitengeneza basi wana uwezo mkubwa sana wa kufunga. Na eneo la mwisho wanahitaji kutumia nafasi kwa sababu wanaenda kucheza na timu ambayo ni bora zaidi kwenye uzuiaji.
Hivi karibuni wamemwondosha aliyekuwa kocha wao mkuu. Nadhani hii haiwezi kuathiri kikosi cha Singida Fountain Gate.
Kocha mkuu aliyekuwepo, kuna wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati nafasi. Tumeona kuna maingizo ya wachezaji wengi wapya, kina Nicolas Gianni wamepoteza wakati mzuri wa kupata namba kwenye kikosi cha kwanza, kina Meddie Kagere. Kuna ni wachezaji ambao wanaweza wakapambana zaidi experience yao kwenye michuano hii na wakaenda kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naona bado Singida wana nafasi ya kwenda kufanya vizuri, na mwalimu mpya ambaye ameingia, kuna hamasa ambayo inaweza ikaongezeka. Wachezaji wengi wapya ambao wamekuja, lakini pia wale wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita waliokuwa hawapati nafasi kwa wakati huu, basi watahitaji kumuonesha mwalimu kwamba kuna kitu ambacho tunacho na tunaweza kukupa kwenye kikosi chako kwa wakati huu ambao umefika. Kwa hiyo unaona mwalimu ni namna ambavyo ataseti wachezaji wake waende kucheza kwenye falsafa ambayo anahitaji yeye ya mchezo husika.